Kabla ya taarifa hizi za ndani ambazo ni za siri kubwa ambazo tumezipokea tukiwa hapa Mbeya, Tanzania, ni za kushangaza na kushtua pakubwa, haswa kwa uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Lakini kabla nikueleze kile ambacho kinaendelea, ikiwa wewe ni mgeni ama unatazama kwa mara ya kwanza na hauja subscribe katika mtandao wetu wa Tanzania Eye TV, chukua sekunde moja tu, bonyeza batoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Cha muhimu cha kuzingatia unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, kuna alama ya kidola hapa chini mwa kanda, uiponyeze na karibu. Mahakama ya kimataifa ambayo inashughulikia uhalifu ambayo ipo pale Uholanzi ya ICC imeweza kulazimishwa kumkamata Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kumchukulia hatua kali za kisheria. Nani amelazimisha mahakama ya ICC kumkamata Samia Suluhu Hassan? Sio mwingine ila tu ni kiongozi kutoka taifa la Kenya ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Amezungumza siku ya leo huku akisema ya kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni dikteta, yani kiongozi wa kiimla ambaye ni mbaya sana, mwenye damu za watu mikononi mwake. Akasema anafurahi sana kwa sababu mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC inaendelea kumfuatilia taratibu ili kumkamata. Sasa huyu Rigathi Gachagua wa Kenya ndiye amelazimisha mahakama ya ICC kujaribu kila iwezalo kuhakikisha ya kwamba Samia amekamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa nini Rigathi Gachagua wa Kenya anasema ya kwamba Suluhu yuko na damu ya mauaji mikononi mwake? Mwaka jana wa 2025, kwa kile ambacho kinasemekana ni uchaguzi kilifanyika 29 Oktoba mwaka jana, tulishuhudia watu wakiandamana kupinga kuchaguliwa kwa Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho aliweza kuamrisha kama kiongozi katili, dikteta ambaye hataki wengine mema, kwa kutoa amri kwa vyombo vya dola kumkamata kiongozi wa kitaifa kwa ama wa chama cha demokrasia na maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu ili asije akawania kiti cha urais. Akina Mpina wa ACT Wazalendo waliweza kuzuiliwa, hawakuwania kiti cha urais. Kisha baadaye Watanzania wakaingia barabarani kupinga hayo yote kwa sababu yule ambaye walikuwa wanataka hakuwa kwa debe, akina Tundu Lissu na Mpina wa ACT Wazalendo. Samia akatoa amri kwa vyombo vya dola kuwafyatulia risasi za chuma waandamanaji, kisha baadaye wengi wakauawa. Inadaiwa watu 10,000 waliweza kupoteza maisha yao. Hata Amnesty International, shirika lile ambalo linashughulikia mambo ya haki za binadamu, liliweza kukiri kwamba mamia ya watu waliweza kuangamia. Ingawa tu hivi majuzi tuliona tume ya Jaji Chande iliyoteuliwa na Samia Suluhu Hassan ili kumsafisha, lakini nayo ilikiri ya kwamba watu 518 ndio waliweza kuaga dunia. Lakini kulingana na sheria za ICC, ushahidi ni ushahidi. Hata mtu mmoja auawe, huo ni ushahidi wa kutosha kumfunga muhusika mkuu, na muhusika mkuu sio mwingine ila tu ni Samia Suluhu Hassan ambaye alileta uongozi wa kiimla hapa Tanzania, kukandamiza Watanzania, kukandamiza vyama vya kisiasa, kukandamiza wale ambao wanamkosoa, Kukandamiza kwa kuwapoteza wale ambao wanalaumu uongozi wake, kwa sababu ni wengi ambao wamepoteza maisha yao, wengi wametekwa nyara, na hivi majuzi tuliweza kuona miili miwili ikiwa ilikuwa kwa mto. Mmoja amekatwa kichwa, mwingine ameuliwa, wengi wameuliwa. Haya ndiyo yanasababisha ICC kumwendea Samia Suluhu Hassan na kumkamata na kumchukulia hatua kali za kisheria. Kwa hivyo sasa hivi Samia Suluhu Hassan ni mtu ambaye anastahili kukamatwa kwa sababu ushahidi unaonekana wazi hadharani kwamba yeye alihusika katika mauaji. Ndio maana Rigathi Gachagua wa taifa la Kenya, ambaye alikuwa naibu rais ama makamu wa rais, amesema ya kwamba Samia Suluhu Hassan yuko na damu mikononi mwake na anastahili kuchukuliwa hatua kali za kisheria ili haki iweze kutendeka. Na hata hapa Tanzania tumeona hata Mwabukusi ambaye ni rais wa chama cha mawakili LSK hapa Tanzania akisema uwajibikaji tunataka, na hata mrengo wa upinzani unataka haki kufanyika, unahitaji demokrasia kuzingatiwa, mambo ambayo Tundu Lissu amekuwa akipigania kwa muda. Ndio maana amefungwa gerezani zaidi ya mwaka mmoja sasa, ni kwa sababu ya uongozi wa kimla wa rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo tunasubiri tuone ni hatua zipi ambazo zinaenda kuchukuliwa dhidi ya muuaji mkubwa ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Na tuliweza kusikia wakati rais wa taifa jirani la Kenya, Mheshimiwa William Ruto alipotua hapa Tanzania, anamwambia ya kwamba vijana wa Gen Z wanastahili kuuliwa kwa kile ambacho alisema ya kwamba wameleta uhalifu mkubwa, wanastahili kujalazwa hapa na pale ili waweze kutulizwa mawimbi. Yaani ni kiongozi ambaye ni katili, kiongozi ambaye ni wa kimla, kiongozi ambaye hana heshima, kiongozi mwenye aliweza kujichagua, kiongozi ambaye aliweza kujiapisha chini ya ulinzi mkali wa kijeshi na katika uwanja wa kijeshi, kwa sababu hamna yeyote ambaye aliweza kuruhusiwa kuhudhuria uapisho wake kwa kile ambacho anaelewa aliweza kujichagua yeye mwenyewe. Hamna yeyote ambaye alimpigia kura ili kuwa rais katika taifa la Tanzania. Ndio maana mataifa mengine yakasema ya kwamba hatuwezi kufadhili serikali dhalimu kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba hawawezi kutoa misaada katika taifa la Tanzania kufaidisha mtu ambaye hakuchaguliwa. Hiyo ni ishara tosha kwamba haaminiki katika uongozi. Kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi huu. Tukutane kwa kanda ya baadaye, lakini ikiwa hauja subscribe, chukua sekunde moja tu, bonyeza batoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Kwaheri kwa sasa.